Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu ya michezo, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Fiston awapoteza Chama na Luis Bongo. Fiston awapoteza Chama na Luis Bongo. Licha ya kwamba mtambo huo mpya wa mabao YANGA FISTON ABDOUL RAZAK bado haujaja Bongo kwa ajili ya kuanza majukumu yake, lakini tayari umewagaragaza vibaya mastaa wanne wa timu ya Simba. Nyota huyo raia wa Burundi amewaacha mbali nyota hao wa Simba ambapo ni Meddie Kagere, Bernard MORRISON, Luis Miquissone na John Raphael Bocco na Clatous Chota Chama. Fiston amewakalisha nyota hao kwenye swala la thamani ambapo kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market ambao unajihusisha na data mbalimbali za wachezaji ulimwenguni, Mrundi huyo sokoni ana thamani ya euro 270,000, ni sawa na pesa za Kitanzania milioni 752. Mrundi huyo ambaye amesajiliwa kwa mkataba wa miezi 6 ndani ya YANGA, thamani yake hiyo inaonyesha ilifanyiwa maboresho Novemba 12, 2020 ambapo alikuwa akikipiga ENPPI ya Misri. Thamani hiyo inamfanya Fiston kuwaacha akina Luis Miquissone wa Simba mwenye thamani ya euro 135,000 ambao ni sawa na pesa za Kitanzania milioni 376, ikiwa mara ya mwisho rekodi zake kuboreshwa ni Juni 2, 2018. Pia amemwacha Chama ambaye thamani yake ni euro 90,000 ambao ni sawa na pesa za Kitanzania milioni 250, ikiwa mara ya mwisho rekodi zake kuboreshwa ni Juni 11, 2017. Kagere thamani yake ni euro 90,000 naye ambao ni sawa na pesa za Kitanzania milioni 250. John Raphael Bocco ni euro 135,000 ni sawa na pesa za Kitanzania milioni 376, na Bernard MORRISON ni sawa na euro 175,000 ambao ni sawa na pesa za Kitanzania milioni 487. Kinara ambaye anaongoza kuwa na thamani ya juu katika ligi bara ni Saidi Ntibazonkiza Saido wa YANGA mwenye euro 495,000 ambao ni sawa na bilioni 1.3. Lakini pia habari nyingine ndani ya YANGA ni kwamba YANGA yafungukia ishu ya kuachana na Michael Sarpong raia wa Ghana. Uongozi wa YANGA umesema kuwa bado haujaachana na mshambuliaji wao Michael Sarpong ambaye kwa sasa ameelekea nchini China kwa ajili ya majaribio. Sarpong raia wa Ghana aliibukia ndani ya kikosi cha YANGA msimu huu akitokea nchini Rwanda ambapo alikuwa akicheza Rayon Sports. Ndani ya YANGA inayonolewa na Cedric KAZE ametupia mabao 4 kati ya 29 katika mechi 18 za ligi kuu bara. Akizungumza na Sport Extra, makamu mwenyekiti wa klabu ya YANGA Fredrick Mwakalebela alisema kuwa kuachana na mchezaji kwa wakati huu sio jambo jepesi, hivyo watu wasifikirie kwamba nyota huyo ameachwa. Unafikiri kuachana na mchezaji ndani ya YANGA ni kitu chepesi? Hilo alipo. Kuna utaratibu ambao upo kwa sasa, mchezaji huyo bado ni mali ya YANGA, ameenda China kwa majaribio tu, alisema Mwakalebela. Ni kwamba Michael Sarpong ameelekea China kwa ajili ya majaribio, kwa hiyo si kwamba ametemwa na kikosi cha YANGA. Hizo ni habari ambazo nimezipata leo mezani na nimeweza kukujuza moja kwa moja. Je, una maoni gani kuhusiana na habari hizi? Unaweza ukashare maoni yako kwenye comment ama comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.